Utamaduni wa Kenya ulisheheni katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura, wakati wa sherehe ya harusi ya kitamaduni baina ya kijana mmoja raia wa Kenya na binti mmoja kutoka taifa la Burundi. Wakizungumza baada ya kuhudhuria sherehe hiyo, aliyekuwa balozi wa taifa la Burundi Ken Vitisha pamoja na aliyekuwa meya wa Nairobi Philip Kisia pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wazazi wa pande zote waliwahimiza vijana wa mataifa hayo mawili kuoana kama njia moja ya kuimarisha uhusiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wakiongea lugha yao tunaelewana, na ni watu wazuri, na ni pia mahali unaweza kufanya biashara. Kwa hivyo sioni uoga wowote kwa mtu yoyote ama mzazi yeyote kuwa na wasiwasi ya kwamba mtoto wake ameolewa ama ataoa Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Somali, Ethiopia. Sisi wote ni watu.
Vitendo kama hii ndio inaleta uhusiano mwema kati ya Kenya na Burundi, na tukipata msichana hapa aende Nairobi na wasichana wa Kenya wakuje hapa, hiyo ndio tunasema cultural diplomacy at its best.
Na tunataka vijana wetu wengi pia watafute wake, watafute waume nchi zingine, sio lazima kupata pale Kenya peke yake, kwa sababu dunia imekuwa kijiji.